Siku ya leo yamefanyika mazishi ya aliyekuwa msanii wa muziki wa dansi nchini Hussein Jumbe Munishi, ambaye amezikwa katika makaburi ya Kisutu yaliyoko jijini Dar es Salaam, na alifariki siku ya Aprili 10 ambayo ilikuwa ni siku ya jana katika hospitali ya Amana. Miongoni mwa watu mbalimbali wamejitokeza akiwemo Dr. Mapana ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, pamoja na wadau wengine mbalimbali wa muziki wakiwemo wasanii. Ayo TV inakukaribisha muda huu kushuhudia ama kutazama namna ambavyo alivyozikwa siku ya leo.
Tosha hapo, tosha. Toka hiyo.
Assalamu alaikum. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotutekelezea hadi kufika hapa. Sasa ni wengi ambao wangesani. Vile vile tutakuwa na Mstahiki Meya ataongea neno, Dr. Mapana ataongea maneno ambayo kwa niaba ya serikali, wizara pamoja na BASATA. Vile vile tutakuwa na neno la shukrani kwa Mzee Kinye, utakuwa karibu na mimi hapa. Hamis Kinye, golikipa maarufu wa Yanga na Taifa Stars. Vile vile tutakuwa na mwakilishi kutoka bendi ya Mlimani Park, Sikina.
Bismillah, bismillah. Nyanyua juu, nyanyua juu.
Hassan Kunyata, Steven Maufi, Ramadhani Mapesa, Mkiva nimekuona, Shemboza Mjusi, japo ulitaki la Mjusi. Faza Rusozi uko wapi? Rusozi nimekuona. Faza Rusozi. Njoo uzike utie mchanga.
Na niko hapa kusema kwa niaba ya waziri wetu Balozi Dr. Pindi Chana ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Alipenda sana kufika, lakini alimwelekeza katibu mkuu Saidi Yakubu ambaye naye ameniomba nifike hapa kuiwakilisha wizara kwa ujumla. Kwa hiyo msiba huu kama wizara ilipokea kwa masikitiko makubwa sana, manake wasanii wote nchini wanalelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo nitoe pole za dhati kabisa kwa wafiwa, wadau wa muziki, CHAMUDATA, Shirikisho la Muziki Tanzania na vyama vyote vya muziki nchini Tanzania. Wote tumempoteza mzee wetu Hussein Jumbe almaarufu Mzee wa Dodo. Ameondoka na sauti yake ambayo tulitegemea, tuliendelea kuizuia, tulizoea kuisikia, lakini leo imelala. Nije kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, alikuwa ni mdau wa miaka mingi. Historia inaonyesha miaka 1980 aliwahi kuwa anaimba kwenye bendi iliyomilikiwa na Baraza la Muziki Tanzania, ilikuwa inaitwa Asilia Jazz. Wale ambao wanaweza kusoma vizuri historia wataangalia. Kwa hiyo alikuwa na uhusiano mkubwa kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Nguli wetu amelala, na sisi sote tumwombee astarehe kwa amani. Kama wizara wametoa rambirambi, kama familia wapo tutakabidhi, lakini wizara imetoa rambirambi ya milioni 1 ambayo tuko nayo hapa. Baraza la Sanaa la Taifa nao wametoa rambirambi ya 200,000. Kwa jumla kama wizara tuna milioni 1 na 200,000 kwa ajili ya familia kama rambirambi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Poleni sana.